Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ishakuwa ni taarifa ya kila wiki eh? Kwamba lazima muwe nayo. Weekly report.
Jeshi la Polisi kuhudhuria siku ya leo kwa mwendelezo ule ule, wanaendelea kufanya upelelezi kwenye swala ambalo linasema ni mkusanyiko usio halali uliofanyika siku ya kufunga kampeni za uchaguzi tarehe 26.
Ndio tunawakubalia hapo, lakini sasa na wenyewe wanaonekana sasa wanaanza kuwa busy. Kwa hiyo tunawasubiri jioni. Watu wa jioni. Wale wataka wasumbue pale, watawaweka wale mpaka jioni. Na mimi Wasubiri tu kwanza, kwa sababu mimi naweza nikaenda hivi.
Kwa hiyo tumefika, tumeripoti, tumeambiwa tuondoke turudi tena siku ya Jumanne.
Nikaona kama wanaamini sana nitarudi. Sababu wametulazimisha sisi tuondoke. Wanasema nyinyi ambao mmeshamaliza nyinyi ondokeni.
Mara ya mwisho mlivyoripoti hapa mlisema kwamba hamtarudi tena. Nini msimamo wenu?
Inategemea kwamba tuliosema kwamba hatutarudi tena, tulikuwa hatumaanishi kwamba kutorudi kwenye wito wa jeshi la polisi. Tulichokuwa tunasema, tulikuwa tunasisitiza kwamba ingelikuwa ni vizuri ili jambo likafikia mwisho. Kitu kimoja ambacho nataka niwakumbushe Watanzania wenzangu kwamba Tanzania tuna kitu kinachoitwa kwa Kiingereza police force. Hatuna police services. Yaani tuna jeshi la polisi ambalo kazi yake ni kusukuma na sio jeshi la polisi ambalo kazi yake ni kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo unakuta hapa tuna viongozi mbalimbali wa kitaifa, wabunge, viongozi wa chama. Kila baada ya siku tatu nne tunaacha shughuli zote, tunakuja tunakaa hapa. Hamna kitu chochote cha maana kinachofanyika. Tunaondoka hapa ikiwa ni wiki nzima, ambapo kama wao walikuwa na jambo lolote la msingi kufanya ndani ya wiki nzima, wangelikuwa na uamuzi, tuna mawasiliano nao, wangeliweza kutuambia kwamba labda leo hatujafikia hatua hii, mje siku fulani. Kwa hiyo inaonekana tu ni kwamba usumbufu, kwa ni kufanyiana usumbufu. Sasa saa zingine mtu anapoamua kukusumbua unampa fursa, basi ujisikie naye raha afanye usumbufu wake, lakini kimsingi hakuna taratibu yoyote ya kisheria ambayo sisi tumeivunja zaidi ya kwamba wao wanatufanyia usumbufu wa kuja kuripoti hapa. Kwa hiyo basi tutaendelea kuripoti kulingana na fursa itakavyojitokeza. Pia sisi ni binadamu, miili yetu ina damu, kwa hatuwezi tukagarantii leo au kesho kwamba nani atakuwa mzima na atakuwepo siku zote atafika. Kwa hiyo kikubwa kabisa ni kwamba wale wanaoweza kupatikana kwa wakati, kama kuna kesi basi wafikishwe kwenye mahakama, wasomewe shtaka lao. Tukishasomewa shtaka letu tutajua nini kinaendelea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.